Medal distribution,
Kufika tu yule aliyekuwa anapokezwa medali ya mwisho,
there was a cheer that arose from the crowd.
kulikuwa na sauti ya sherehe iliyochipuka kutoka kwa umati, na wakasema
And they said, but one marathoner is still coming.
kwamba kuna mkimbiaji wa masafa marefu mmoja bado anakuja, na alikuja kwa kuchelewa.
And he was coming late. The winner had made 2 hours 20 minutes.
Mshindi alikuwa amemaliza masaa 2 na dakika 20.
This man was coming at 3 hours 25 minutes.
Huyu mtu alikuja baada ya masaa 3 dakika 25.
He was about 1 hour 5 minutes late.
Ilikuwa ni takriban lisali moja na dakika kadhaa.
A long time late.
Alichelewa zaidi, lakini bado alikuja na ile alama akikimbia kwa polepole.
But still came through with the bandages, limping but running. Then a cheer arose
Kisha sauti za sherehe zikalipuka katika uwanja huo,
in the stadium and a standing ovation of this man, for this man.
wakasimama wakimsherekea huyu jamaa,
And some television crew
na wale watangazaji wa televisheni wakamwendea alipovuka ule upete, na wakamuuliza, mbona bado unakimbia wakati wengine walishamaliza?
went to him as he crossed the line. And they asked him, "Why are you still running while others have finished?" And he said to them, "My country did not send me 5,000 miles here
Na akawaambia, nchi yangu haikunituma maili 5,000 hapa nikuje nianze mbio.
to come and start a race. They sent me 5,000 miles
Walinituma maili 5,000 nikuje nikamilishe.
to come and finish." Congratulations.
Hongera, mumeifaulu.
You have made it. And maybe in history, this could be the first thing you have done and you have finished.
Na huenda kwa historia hii ndio kitu cha kwanza umefanya na umekamilisha.
Don't stop there.
Usikomee hapo, wewe fikiri, fanya mambo.
Do things. Saa zingine naongeanga na vijana kama wakina Simon, nawaambia wanaume ni kufanya vitu ngumu.
Sometimes I tell boys that doing hard things.
If you are closer to a man, tell them wanaume ni kufanya vitu ngumu.
Kama uko karibu na mwanaume, mwambie mwanaume ni kufanya vitu ngumu.
Kufanya vitu yenye watu hawajafanya, unafanya vitu ngumu. Usitafute kitu rahisi ya kufanya, fanya kitu ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, out there we have a few pastors.
Pale nje tuko na baadhi ya wachungaji,
And most of them are not even trained.
wengi wao hata hawajafunzwa na serikali inawakujia.
And the government is coming for you. Ole wako kama hujasoma, kimbia Kaimosi mara moja.
Ole wako,
Kwa sababu kuna bill inaenda kupitishwa Kenya na tutakuwa kama Rwanda.
kuna mswada unaenda kupitishwa.
Nimeongea na wanafunzi wenye wamesoma hapa wanatoka Rwanda. Wanasema ya kwamba makanisa zao zilifungwa. Zilifungwa. It's too difficult in Rwanda.
Ni vigumu sana kule Rwanda na imefika Kenya.
And it is coming to Kenya. Please prepare yourself.
Tafadhali hebu jiandae.
Na wewe mwenye unahubiriwa na mchungaji mwenye hajasoma, ole wako. Ole wako. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now let's look at the story of Paul.
Hebu tuangalie hadithi ya Paulo.
Paul is the one who wrote 2 Corinthians to the Corinthian church.
Paulo ndiye aliandika Wakorintho wa pili kwa kanisa la Kikorintho.
Paul was a man of incredible endurance,
Paulo alikuwa ni jamaa moja wa uvumilivu mwingi, mtu wa maamuzi na wa kuzingatia.
determination and persistence. He kept pressing on, no matter what happened.
Aliendelea kuzidi licha ya yote aliyotendeka.
He said, "I don't lose heart.
Alisema sipotezi mkondo, siondoki.
I don't quit." Anasikia kuna wengine wamesoma mwaka moja sasa wanafikiria wamesoma. Hujasoma, umejaribu kusoma. Umejaribu kusoma, umeanza kusoma. Bado kuna ingine miaka mbili. Miaka mbili ama miaka mitatu? Mbili. Maliza mbili. Hallelujah.
Amen.
Paul says, "I don't lose heart
Paulo anasema sikati tamaa na siondoki.
and I don't quit." So he says in verse 8 and 9 from the text that we have read, 2 Corinthians chapter number 4, verse number 8 to 9.
Anasema kwa mstari wa 8 na 9, andiko ambalo tumesoma, Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 8 na 9.
He says, "We are hard pressed from every side, but not crushed.
Anasema kwamba pande zote twadhihakika, pande zote twadhihakika, bali hatusongwi.
We are perplexed, but we are not in despair.
Twaona shaka, bali hatukati tamaa.
Persecuted, but not abandoned.
Twaudhiwa, bali hatuachwi.
Struck down, not destroyed."
Twatupwa chini, bali hatuangamizwi.
Masomo sio rahisi. Si ni kweli? Kusoma sio rahisi. Wengine wamevumilia hapo, wamewacha wamama, wamewacha watoto. Wengine walikuwa wanatoka weekend wakienda.
Masomo sio rahisi. Congratulations.
Hongera kwenu.
So Paul uses four terms to describe the circumstances that he has gone through.
Paulo anatumia maneno manne ambayo anadhihirishia matukio ambayo amepitia.
He says, I am hard pressed on every side,
Anasema kwamba pande zote anafinyiliwa, lakini hasongwi.
but I'm not crushed. I get pressure from every angle.
Napata msukumo kutoka maeneo yote,
Everybody is coming against me, but I'm not crushed.
kila mmoja anakuja kinyume nami, lakini sisongwi.
I am persecuted.
Ninaudhiwa.
The Greek word for persecution
Neno la Kigiriki kuhusu kuudhiwa
is I'm being hunted.
ni kwamba anawindwa, ninawindwa na ninatupwa chini, lakini siondoki kwa sababu ninainuka.
I am hunted and knocked down, but I'm never knocked out because I get up. So Paul's lifestyle can make someone wants to give up in life,
Maisha ya Paulo inaweza fanya mtu atake kukata tamaa kimaisha, lakini hawachi.
but he does not quit. Paul says, sometimes I have been in some circumstances,
Paulo anasema wakati mwingine nimekuwa kwa matukio
but I'm absolutely hopeless
kwamba nimekata tamaa kabisa
and impossible situations.
katika hali ambazo haziwezekani.
Some of you students, you are at some point of really discouraged, getting discouraged.
Wengine wenyu wanafunzi, kwa awamu moja umefika eneo ambao ulikuwa unakata tamaa.
You're almost ready. It's normal for some of the students to quit class.
Ni kawaida kwa wanafunzi wengine kuacha darasa.
I went and took my BA for 7 good years
Nilienda nikachukua mafunzo yangu ya bachelor's kwa miaka 7.
in theology for 7 good years.
Miaka 7 theology, miaka 7.
I was paying my own fees.
Nikilipa karo mimi mwenyewe.
The first 1 week I quit.
Wiki ya kwanza niliondoka, nikasema siwezi fanya hiyo kitu, nikakoma.
I say I cannot do that thing. And I stopped. My friends called me back.
Marafiki wangu wakaniita tena, nikarudi tena.
I went back again. I didn't want to become a pastor.
Sikutaka kuwa mchungaji.
If there is a job I did not like, it was not in my vocabulary, it's becoming a pastor.
Kama kuna kazi sikupenda, haikuwa katika maeneo yangu kuwa mchungaji.
How?
Kwa njia gani?
How? Eh? And most Luos are like that.
Na Wajaluo wengi wako hivyo, hawapendi kuwa wachungaji.
Where is Benjamin? Yeah, they don't like becoming a pastor. Eh? You hear people mention, I'm a doctor, professor, I'm a teacher.
Unasikia mtu anasema mimi ni daktari, mimi ni wakili, mimi ni mwalimu.
Eh? But you don't hear anybody say, I'm a pastor.
Au usikii mtu akisema mimi ni mchungaji.
My father used to introduce us.
Baba yangu alikuwa akituwasilisha.
Oh.